Karibu kwenye ushuhuda wa Profesa Iyke Nathan Uzorma ambaye alikuwa mkuu wa wachawi, sasa amempokea Kristo. Na hii ni sehemu ya 9. Ninayekualika, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka unaweza kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Promover TV. PROMOVER TV, Promover TV. Karibu tuendelee. Yule mwanamke alianza kulia na hatimaye akatubu kuwa alimfanyia mumewe uchawi ili aolewe naye. Akikiri kuwa alimfanyia mumewe mambo ya kishirikina, akaolewa naye na kumtawala huyo mume kwa njia za kichawi. Alisema kuwa alikuwa amempumbaza mwanamume huyo na alifanya roho ya yule mtu kuishi katika upofu wa kichawi ndani ya mfuko kwa miaka 25 ya ndoa yao. Akaendelea kuungama kuwa alitakiwa kuuisha uchawi wake kila baada ya miezi 9, na wakati huo ulipofika alidhani haikuwa muhimu tena kuendelea kuhuisha uchawi wake. Hadi wakati wa tukio hilo alikuwa amepitisha vipindi vitatu ambavyo ni sawa na miezi 27, hali ambayo ilisababisha kupooza kwa hirizi yake ambayo alikuwa akiitumia. Hii ilitokea kwa sababu zile nguvu za kichawi zilizokuwa zimesababisha upofu kwa mumewe ziliisha nguvu na macho ya yule mwanaume yakafunguka, na ndipo alipojitambua. Mwanaume alipofunguka macho yake hakuamini kilichotokea, kwamba alimuoa yule mwanamke, na hapo ndipo ilikuwa mwisho wa ndoa yao. Ukiangalia tukio hili, kuna kitu kama daraja la kichawi linalounganisha ule uchawi wa mwanamke na yule mwanaume. Bila hilo daraja, ile roho ya mwanaume isingeweza kuchukuliwa na kufungiwa kichawi kwenye mfuko. Huo uhusiano ndio ulikuwa msingi uliotumika kumweka yule mwanaume mateka katika ndoa. Sasa je, huo uhusiano ni wa namna gani? Kwanza kabisa ulitokana na yule mwanaume kuwa katika ukanda wa Maya. Ndiyo maana alifanyiwa hayo. Kama yule mwanamke angeendelea kushika yale masharti ya kichawi yaliyopewa, yule mwanaume angeendelea kuishi kama mateka wa mwanamke huyo, isipokuwa kama angekombolewa na nguvu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu alisema, basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Soma Yohana 8:36. Hakuna uhuru wa kweli katika uumbaji nje ya Kristo. Kila kinachoitwa uhuru nje ya nguvu ya Kristo ni mitego ya shetani. Kwa mfano, katika tukio hilo, mtu angedhani kuwa yule mwanaume alikuwa huru kutokana na ushirikina wa mkewe. Lakini ukweli ni kwamba hakukuwa na uhuru, yule mwanaume hakuwa huru. Katika kutaka kujiweka huru kutoka kwenye uchawi wa mkewe, akawa amenasa kwenye mtego mwingine. Kitendo cha kuongea hovyo hovyo na kuwa na hasira kali. Aliwakana watoto wake na hatimaye akamfukuza mke wake. Haya yote ni baadhi tu ya mitego ya nguvu za giza ili kuendelea kumkandamiza aingie katika ukanda wa Maya. Mtu ataweza tu kuwa huru kama atawekwa huru na mwana wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi leo kuna kila namna ya utendaji kazi wa nguvu za giza hapa duniani. Na kusema kweli, kila mtu hapa duniani ambaye hayuko mkamilifu kiroho yuko kama yule mwanamume tuliyemzungumzia katika tukio hilo. Kwa miaka 25 alikuwa akiishi na yule mwanamke, akilala naye, Alikwenda naye sehemu mbalimbali, alimtambulisha kwa watu kama mkewe, alizaa naye watoto 6 na mengine mengi. Lakini yote hayo yalikuwa yakiongozwa na nguvu za giza. Nafsi halisi ya yule mtu ilikuwa imefungiwa katika mfuko wa kichawi, na kwa kweli hakuweza hata kugundua kuwa alikuwa kifungoni na hivyo hawezi kujiweka huru kutoka kwenye nguvu za giza zilizokuwa zimeficha roho yake. Huu ni mfano wa kweli wa mtu aishie dhambini. Ndiyo maana Bwana Yesu Kristo alikuja duniani. Alikuja ili kuharibu kazi zote za shetani. Na bila kuharibiwa kabisa kazi za shetani katika maisha yako, ninakuambia ukweli kuwa huwezi kuepuka mitego na mashambulizi ya kipepo dhidi ya maisha yako. Licha ya mfano huo tulioona, ipo pia mifano mingine mingi ya aina hiyo kwenye ndoa nyingi. Kwa mfano, siku za nyuma nikiwa mchawi bado, nilikuwa natumia uchawi wangu kwa kuwawezesha wanawake kwa kuwaibia au kuchezea sehemu zao za siri. Kwa kutumia uchawi, mwanamke anaweza kumchezea mwanaume anayempania na kulala naye apendavyo. Kama mwanaume yeyote akifanyiwa hivyo na mchawi, basi mtu huyo yupo katika hatari kubwa. Muda wowote mawazo ya huyo mwanaume yatakuwa yanawaza kuhusu huyo mwanamke. Utashi wa mtu huyo hautaweza kuzuia mawazo yake machafu ya tamaa mbaya kwa sababu ya nguvu za kichawi zilizompumbaza. Kwa nguvu za kichawi, akili ya mwanaume itakuwa inawaza tu namna ya kumuoa mwanamke huyo mchawi. Inapotokea kuwa wameoana, basi uchawi huo utakuwa unaimarishwa na kukomazwa kwa kutumia chakula na tendo la ndoa. Matokeo yake ni kwamba mwanaume ataendelea kula chakula cha mkewe na kufanya naye ngono. Ataendelea tu kuishi chini ya utawala wa huyo mwanamke hadi pale atakapowekwa huru na Kristo. Kuna watu wengi ambao wanaishi katika maisha ya ndoa za aina hiyo. Kuna aina mbalimbali za uchawi na ushirikina ambao wanawake wengi hutumia kuwanasa na kuwatawala wanaume. Wanawake wengi wamebobea katika aina hii ya ushirikina ambapo uchawi hutumika kuwatawala wanaume kwa kuvutwa na sauti ya mwanamke, kiasi kwamba mwanaume ataendelea kuishi na mwanamke huyo kwa sababu ya kuendelea kusikia sauti ya huyo mwanamke kila siku. Namna nyingine ya kutumia uchawi katika mapenzi ni kumfanya mtu aingie kwenye uzinzi, umalaya na uasherati. Na ikitokea kwamba wanawake wawili, watatu au zaidi wanajaribu kumnasa mwanaume fulani ili kufanya naye ngono, zipo kanuni kadhaa zitakazofanya kazi katika hali kama hiyo. Kwa mfano, kama moja ya dawa itakuwa imetiwa nguvu zaidi, itakuwa na nguvu kuliko nyingine na ndiyo itakayotawala. Sasa nataka kutilia mkazo kuwa kama mtu hayupo ndani ya Kristo, ingawa anaweza kuishi hapa duniani kwa miaka mingi, miaka hiyo yote inaweza kutumiwa na nguvu za giza. Anaweza kuwa ametekwa na kutawaliwa na nguvu za giza, na wakati mwingine bila yeye kujua. Kwa hiyo, kama hauko ndani ya Kristo, unaonywa kuwa maisha yako yote, ikiwa pamoja na elimu yako, ndoa, biashara, safari, fedha, afya na kadhalika, yanaweza kumilikiwa na kutawaliwa na nguvu za giza kutoka ulimwengu wa giza na adui zako. Yako mambo manne katika maisha ya mwanadamu ambayo yanaweza kutumiwa na nguvu za giza katika kutekeleza mashambulizi dhidi yake. Mambo hayo ni tendo la ndoa au ngono, uzinzi, ugomvi na chakula. Nitaanza na ngono. Nguvu ya ngono ni moja ya nguvu kubwa sana katika maisha ya mtu ambayo nguvu za giza hutumia katika kumteka na kumtawala mtu kimawazo, kimaneno na kimatendo. Katika utendaji wa hali ya juu ya kipepo, tendo la ndoa hutumika kama mafuta wakati ambapo tamaa za mwili hutumika kama kuni, kwa sababu kadri utakavyozidi kufanya tendo la ndoa ndivyo tamaa yako ya mwili itakavyozidi kuwaka na kutamani zaidi, na hakuna kitakachoizimisha tamaa hiyo.
Nguvu za giza hushambulia kila mtu katika eneo hili la tamaa ya mwili. Kwa sababu hiyo, ulimwengu wa mwanadamu umetawaliwa na tamaa za mwili. Kama vile wafungwa walivyofungwa gerezani, vivyo hivyo wanadamu wamefungiwa katika gereza la tamaa za mwili, uzinzi, uasherati na uchafu. Tabia ya uzinzi na uasherati ni alama ya ujinga, na kupitia hizo mtu hufungiwa katika kifungo cha nguvu za giza. Ni kweli kuwa kuna raha katika tendo la ndoa, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba raha hiyo hiyo ndiyo ambayo nguvu za giza huitumia katika kumteka binadamu na kumtawala. Ni wazi kuwa watu wa ulimwengu huu hivi sasa wanajua sana raha itokanayo na tendo la ndoa. Kwa sababu hiyo, kumefanyika mikakati na mipango katika ulimwengu wa roho, yani ulimwengu wa kipepo, na kuwafanya wanadamu wapende sana ngono au uzinzi. Hivi leo tendo la ndoa linapendwa na watu wa rika zote, kuanzia watoto, vijana, wasichana na watu wazima. Watu wengi hivi leo wanawaka tamaa ya tendo la ndoa na wako tayari kufanya ngono popote pale, hata mitaani kama ilivyo kwa paka, kwa mbwa na wanyama wengine. Ziko jitihada kubwa za kuonyesha aina mbalimbali za ujuzi wa kufanya tendo la ndoa. Kadri wanadamu wanavyogundua mitindo mbalimbali ya tendo la ndoa, ndivyo wanavyokaribiana kwa karibu sana na wanyama, kwa sababu wanaharibu hata kupita wanyama kwa kuingiliana wanaume kwa wanaume. Maandiko yanatuonya kuwa ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Kifupi ni kwamba eneo hili la zinaa ndio linalotumiwa sana na nguvu za giza katika kuwateka wanadamu. Kuna mamilioni ya viumbe wa baharini ambao hutumika pia kuja duniani kuwatawala watu kupitia tamaa za zinaa. Mwaka 1986 mwezi wa 7 walitumwa viumbe milioni 30 kutoka chini ya bahari kuja duniani wakiwa na maumbo ya wasichana wazuri sana, na walianza kufanya kazi kama malaya katika miji mbalimbali maarufu ya mataifa mbalimbali. Wasichana hao ambao kimsingi ni mapepo waliletwa duniani kuongeza idadi ya wenzao ambao tayari walikuwa wameletwa kabla yao, na kazi zao zilikuwa zinaisha siku ya kwanza ya mwezi wa 7 mwaka 1997. Kwa hiyo viumbe hao walitumwa hapa duniani kuchukua nafasi ya hao waliomaliza kazi yao ili kuongeza nguvu mpya ya zinaa hapa duniani. Kwa hiyo kuna makundi makuu matatu ya wasichana malaya kwa sasa hapa duniani. Kundi la kwanza ni mapepo toka kuzimu ambapo yametumwa hapa duniani yakiwa yamevaa maumbo ya wasichana wazuri na warembo. Wasichana hao hawana wazazi wa duniani kwa sababu wameletwa toka kuzimu kuja kufanya kazi ya kueneza zinaa hapa duniani. Kimsingi ni mapepo na si wanadamu. Kundi la pili la wanawake hawa malaya ni wanadamu mawakala wa nguvu za giza. Wanawake hao ni mateka wa nguvu za giza na wamepagawa na mapepo ya zinaa na tamaa ya hali ya juu ya zinaa. Utaweza kuwatambua kwa namna wanavyovaa pete, bangili, heleni, na wakati huo hupendelea kuvaa nguo za ndani, viatu, skafu na viatu vya rangi fulani kama walivyoelekezwa na mikataba yao ya nguvu za giza au waganga wa kienyeji. Kundi la tatu ni la wanawake ambao kimsingi ni la watu wa kawaida tu, isipokuwa wamekuwa mateka wa nguvu za giza. Katika ulimwengu wa roho, kundi hili huonekana kama mbwa. Kwa maana nyingine, kundi hili ni la wasichana malaya ambao wametekwa na mapepo na kuingizwa katika umalaya. Wamejiingiza huko kutokana na matatizo yafuatayo. Kwanza ni silika ya kinyama. Pili, kuchanganyikiwa kimaisha. Tatu, kutaka utajiri wa haraka. Nne, shauku au tamaa kali ya ngono.
5. Wivu. 6. Ukosefu wa ajira. 7. Ndoa zilizovunjika. 8. Kushawishiwa. Na 9. Uzinzi. Maandiko matakatifu yanasema kwamba, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya kuwa viungo vya kahaba? Hasha! Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15. Katika makundi haya matatu ya wanawake malaya, sio kwamba wote wanafanya umalaya katika maeneo maalum kama vile hotelini au sehemu mbalimbali za starehe. Hapana. Wako baadhi yao ambao wapo katika mashule au vyuo kama wanafunzi, na wengine wanajulikana kama masistadu, na baadhi yao wengine ni wanawake walioolewa na wako katika ndoa zao. Lakini wote hao pia wanatumiwa na nguvu za giza ili kuwapeleka watu katika ukanda wa maya, ili watu hao waweze kushambuliwa kirahisi na nguvu za makundi hayo. Pia yanatumika kueneza magonjwa sugu ya zinaa kama vile ukimwi na mengine mengi. Maandiko matakatifu yanatuonya kuwa usiutamani uzuri wake machoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Soma Mithali 6:25 hadi 26. Tazama maandiko matakatifu yanavyosema, kahaba humuinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Mbegu ya mwanaume ni alama ya nguvu ya maisha au thamani ya maisha katika kila kitu. Nguvu hiyo ni muhimu sana katika maisha na haitakiwi kupotezwa bure wakati wowote ule. Ilitengenezwa tu ili kutumiwa na Mungu kama baraka ya kusaidia katika uumbaji wa Mungu. Hivyo, mtu anapopoteza mbegu zake wakati wa zinaa kama vile uzinzi au uzinifu na mambo ya ushoga na ulawiti, kujichua na mambo mengineyo, mtu huyo anakuwa tayari mateka wa nguvu za giza. Hata mawazo machafu ya zinaa peke yake yanaweza kumfanya mtu kuwa mtumwa wa nguvu za giza. Ndiyo maana Bwana Yesu Kristo mwenyewe alisema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye moyoni mwake. Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 hadi 28. Tendo halali la ndoa halina matatizo ya kuingiliwa na nguvu za giza na limebarikiwa na Mungu pale aliposema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 28. Mapepo katika ulimwengu wa giza yanafahamu sana kuwa tendo la ndoa kati ya mtu wa ndoa na mke wake ni kazi ya uumbaji na haliwezi kuchezewa na nguvu za giza kirahisi. Tendo la ndoa kwa wanandoa ni alama ya maisha ya usafi na ya baraka. Na hapa nitaelezea vyanzo vya utasa. Kuna kila aina ya mashambulizi ya kishetani yanayosababisha utasa katika maisha ya watu na ndoa. Kwa mfano, mimi mwenyewe mara nyingi nilikuwa nawachezea watu fulani katika ndoa. Niliwaotesha ndoto za ngono, na wakati akiwa katika tendo hilo kwenye ndoto, mimi nilikuwa naziba sehemu ya mbele ya uume wake kwa kichwa cha mnyama. Na nikishafanya hivyo, basi huyo mtu kamwe hataweza kumpa mimba mwanamke, isipokuwa akiwekwa huru na nguvu ya Kristo. Kwa upande wa wanawake, nilikuwa naweza kugeuza katika ulimwengu wa roho sehemu ya asili ya mwanamke na kuwa kama sikio la tembo au njia ya haja kubwa ya ndege au hata mdomo wa mtu. Nikishafanya hivyo kwa mwanamke, inakuwa haiwezekani kwake kubeba mimba. Wengi wa watu hao wakiwa na matatizo ya utasa huanza kutafuta waganga wa kienyeji ili wapate watoto.
Na ikitokea wakapata watoto, basi bado hao watoto wanakuwa pia ni watoto wa dawa ambao kimsingi bado ni wawakilishi wa roho chafu za hapa duniani. Kwa hiyo yafaa kufahamu kuwa suluhisho lako la utasa sio uganga wa kienyeji au uchawi, kwa sababu hao ni wajumbe wa nguvu za giza. Kwa mfano, unaweza kuponywa ugonjwa kwa mganga wa kienyeji. Ukweli ni kwamba ule uponyaji wao sio wa kweli. Ni ujanja tu wa nguvu za giza, kwa sababu baada ya kitambo tu ugonjwa ule ule hujitokeza na kurudi kwako kwa sura nyingine. Huu ni mfano ambao hutokea kila siku katika maisha ya watu wanaotumia madawa ya kienyeji kujiokoa. Ukweli ni kwamba ni Mungu peke yake anayetoa suluhisho la tatizo lako kwa njia ya Yesu Kristo. Tunasoma katika Yakobo kuwa kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Yakobo sura ya 1 mstari wa 17. Kuna mambo mengine mengi ambayo pia husababisha utasa katika ndoa nyingi. Kwa mfano, ndoa nyingine hupata utasa kutokana na laana. Laana hufanya kazi kwa kutumia roho chafu ambazo hubeba tamko la laana lililotolewa na kwenda kulitekeleza kwa watu. Kwa maneno mengine, laana ni tamko au maneno yanayotamkwa na mtu kwa nia ya kujeruhi, kuadhibu au kusababisha uharibifu fulani katika maisha ya mtu au kundi la watu. Tamko kama hilo linapotolewa tu, tayari roho chafu hubeba tamko hilo na kwenda kulitekeleza kwa watu husika. Utendaji kazi wa laana hutegemea sana na sababu ya laana hiyo, nguvu iliyotamka na lengo. Tamko la laana linatakiwa lifike katika ulimwengu wa roho. Tamko lenye laana likifika katika ulimwengu wa roho, zile roho chafu zinapokea ujumbe huo na kuufanyia kazi ya kuutekeleza. Hivyo, kama mtu akimkosea mjumbe wa nguvu za giza, mjumbe huyo anaweza kutumia nafsi yake kukuletea matatizo au kukulaani ili uwe tasa au ubaya mwingine. Vile vile mtu anaweza kufanya mikataba na nguvu za giza au akaolewa na pepo kwa mkataba fulani. Hii nayo inaweza kusababisha utasa katika ndoa. Mtu aliye mchawi naye anaweza kumtoa sadaka mtoto wake katika ulimwengu wa roho, na hivyo mtoto huyo atabaki bila kuzaa mtoto hapa duniani. Ni kwamba ni kwa nguvu ya Kristo tu mtu anaweza kuangamiza mashambulizi yote ya mapepo. Kwa maelezo niliyoyatoa na mengine nitakayoendelea kuyaeleza katika ushuhuda huu, nadhani mtakubaliana nami kuwa uhuru kamili wa mtu ni wa muhimu sana, na hakuna uhuru kamili wa kiroho isipokuwa kwa Kristo ambaye ndiye Bwana na Mkombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo, safari yako ya kuelekea kwenye uhuru kamili kutoka kwenye nguvu za giza huanza pale unapompatia Bwana Yesu maisha yako. Hivyo, mpe Yesu maisha yako leo. Kuna aina mbalimbali ya mapepo ambao hutekeleza mashambulizi yao kwa wanadamu kupitia ndoto. Roho chafu zifuatazo ndizo zinazotumiwa na nguvu za giza na wajumbe wake ili kutekeleza mashambulizi ndotoni. Roho hizo hujigeuza sura na kuvaa maumbo fulani ili kutekeleza mashambulizi yao kwa wanadamu wakati wa usingizi. Matokeo yake ni kuwa ndoto hizo huwa na matokeo halisi katika maisha ya mtu. Kwa mfano, ndoto anayoota mtu usiku huweza kuwa na matokeo halisi kama vile balaa, mikosi katika biashara, ndoa, fedha, elimu au safari na mengine mengi.
Ukweli ni kwamba ndoto hizi hutokana na utendaji kazi wa roho za kichawi au mapepo anayotumiwa mtu na maadui zake ili kumharibia tu maisha yake. Mimi mwenyewe nilipokuwa mchawi, nilikuwa natumia nguvu zangu za kichawi kuwanyonya watu damu wakiwa usingizini. Nilikuwa naweza kumfanya mtu atoe mbegu zake za kiume wakati wa usingizi. Ni wazi kuwa roho zote chafu pamoja na nguvu zote za giza huwa zinakula kupitia kunyonya damu. Kwa sababu hiyo, wakati wowote unapoona umeota au kutoa mbegu wakati wa usingizi au ndotoni, ina maana kuwa nguvu za giza zinakuwa zimehusika katika kunywa damu yako. Ni jambo gumu kuelewa katika akili ya kibinadamu, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Kufanya tendo la ndoa katika ndoto na mtu fulani ni njia mojawapo ya kishirikina na nguvu za giza. Kama mtu anafanya tendo la ndoa kwenye ndoto, anaweza kujisikia dhaifu katika mwili au kuchoka sana. Au wakati mwingine tendo la ndoa katika ndoto hufuatana na bahati mbaya za namna mbalimbali. Sasa nataka kusisitiza kuwa sehemu ya siri ya mwanamke au mwanaume inayokuja kufanya mapenzi na wewe katika ndoto ni sehemu ya siri ya yale makundi matatu ya malaya tuliyokwisha yaongelea huko nyuma. Yanatumika sana katika ulimwengu wa roho kama vyombo vya kunyonya damu za watu. Hivyo wanachofanya ni kwamba sehemu za siri za mwanamke au mwanaume zinazokuja kufanya tendo la ndoa na wewe hugeuzwa kuwa vichwa vya wanyama fulani, mfano mbwa, nyoka, ng'ombe au kobe. Na wakati wa tendo la ndoa, vichwa hivyo hufanya kazi ya kunyonya damu yako ukiwa katika ndoto na usingizi mzito. Ni wazi kuwa pepo au mjumbe wa nguvu za giza anaweza kuvaa sura ya mtu fulani na akafanya mapenzi na wewe katika ndoto. Lakini wakati mwingine mtu anayekuja kufanya tendo la ndoa na wewe anakuwa ni mtu mwenyewe kabisa ambaye hukujia kichawi ili kufanya tendo la ndoa na wewe. Hasira ni moja ya tabia kati ya zile tano ambazo nguvu za giza huzitumia kumshambulia mtu. Kuna makundi mbalimbali ya mapepo ambayo hutumiwa ili kummiliki na kumtawala mtu kupitia hasira. Roho chafu ni mojawapo ya nguvu za giza zinazotumika katika hasira na kufanya kazi kwa njia mbalimbali. Roho hizo zinaweza kumiliki na kutawala maisha ya mtu ambaye anakuwa na hasira na kumfanya kuwa mtumwa wa giza. Wakati mtu ameshikwa na nguvu ya hasira, anawavutia mapepo au roho chafu kuja kuchezea maisha yake. Hivyo Roho Mtakatifu anatuonya sisi waamini kuwa usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego. Mithali sura ya 22 mstari wa 24 hadi 25. Katika hali ya hasira, mtu anaweza kupagawa na kutumiwa na wachawi katika kazi zao. Jambo hili hutendeka kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, mtu akiwa na hasira huwa amepagawa na pepo bila kujitambua yeye mwenyewe. Kuna magonjwa ambayo yanaweza kumwingilia, halafu ili kutafuta uponyaji huanza kutafuta waganga wa kienyeji ambao kimsingi wanashirikiana na mapepo yale yale tu. Zaidi ya hayo, nguvu ya hasira humfanya mtu kuingia katika ugomvi au kupigana, kitendo ambacho ni silika ya kinyama. Hii ni moja ya tabia za binadamu wa leo. Dunia nzima ya leo, binadamu wapo katika hali ya kupigana vita. Mataifa makubwa yanafanya kila njia kujiimarisha kiulinzi.
Kupitia vita hivyo, damu nyingi humwagika na bila kujua nguvu za giza hujinufaisha na damu hiyo. Tunapoangalia juu ya nguvu za kivita kati ya mataifa na pia maendeleo ya silaha za kivita, tuna maana maendeleo katika fani ya kijeshi. Maendeleo ya kijeshi na nguvu za kijeshi ni mpango tu wa nguvu za giza katika kumweka mwanadamu katika tabia ya kinyama, kwa sababu wanyama wana tabia ya kutaka kupigana wakati wote. Na sasa nitaeleza namna chakula kinavyotumiwa na nguvu za giza. Ni wazi kuwa chakula ni muhimu sana katika maisha ya wanadamu, na hakuna shaka kuwa wanadamu wameendelea sana katika sayansi na uzalishaji wa chakula. Hivi leo kuna mahoteli makubwa katika miji mikubwa kila mahali duniani. Zaidi ya hayo, watu wa dunia ya leo wameendelea sana katika sayansi ya kutengeneza chakula cha thamani. Uhusiano uliopo kati ya mafanikio hayo na nguvu za giza ni kwamba jitihada hizo zote za wanadamu wa dunia hii hufanya watu wafikiri kuwa maisha na usalama wao hutegemea kuwa na chakula. Na hizi jitihada za kimaendeleo zinazofanywa na watu, iwe ni kielimu, kibiashara, kazi, starehe na kadhalika, zina lengo moja tu la kuwafanya watu wafikiri kuwa uzima hutokana na kuwa na chakula. Tamaa ya chakula kimsingi ni ya wanyama. Haijalishi kama hao wanyama wanakula majani pembeni mwa njia au popote pale. Cha muhimu ni kwamba wanyama hupenda sana kula. Kwa hiyo, maendeleo yenye mwelekeo wa kutafuta chakula kizuri chakula ni silika ya wanyama. Wanyama ndio wanaoweza kula na kujaza tumbo kila sekunde. Maendeleo ya kweli katika maisha huja tu kwa njia ya kuwa na elimu ya Yesu Kristo na kumwabudu Mungu Baba aliye asili ya mema yote. Maendeleo katika utayarishaji wa chakula, thamani ya chakula, maandalizi na ulaji wa vyakula vizuri sio tatizo kimsingi. Wanadamu wanatakiwa kula vyakula vizuri na bora. Lakini mambo yote hayo yanapofanywa bila kumshirikisha Kristo, yanakuwa tayari chini ya nguvu za giza. Na kwa kweli vyakula vyote vinavyotayarishwa sehemu nyingi vinakuwa havina baraka ya Kristo. Ni waamini tu ndio humshirikisha Kristo wakati wanapoandaa vyakula vyao. Hivyo vyakula vyote vinavyoandaliwa bila kumshirikisha Kristo vinakuwa tayari chini ya nguvu za giza. Na kwa kweli vyakula vyote bila kumshirikisha Kristo vinakuwa na mvuto wa kinyama, kwa sababu wanyama ndio wenye hiyo silika ya kula kula. Kuhusu suala hilo la chakula na mambo mengine, Bwana Yesu alituonya akasema kwamba, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Mathayo sura ya 6 mstari wa 25. Biblia tena inasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mathayo 4:4. Mtume Paulo naye aliandika hivi, chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula, lakini Mungu anavitowesha vyote viwili, tumbo na chakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13. Maandiko hayo yote mawili yanatufundisha kuwa Mungu yupo kinyume na tabia ya kuweka akili, moyo na roho yako yote kwenye kufikiria mambo ya chakula bila hata kushirikisha baraka ya Kristo.
Na sasa nitaeleza kuhusu magereza ya kichawi. Uko uchawi ujulikanao kama uchawi usioonekana, ambao ni aina ya ngazi ya chini katika utendaji mzima wa shughuli za kichawi. Wachawi wa aina hii kimsingi ni wale ambao wapo katika magereza ya kichawi, na kwa kawaida ni wale wanaume, wanawake, vijana na wasichana na hata watoto ambao wamewekewa alama ya kichawi na roho za kichawi. Kwa maneno mengine, mchawi kipofu ni yule anayetumiwa na wachawi kutekeleza shughuli zao za kichawi, na kwamba mchawi kipofu hajijui mwenyewe kuwa ni mchawi na kamwe hataweza kufanya uchawi yeye mwenyewe huku akijua kuwa yeye ni mchawi. Yeye ni mtumwa tu katika magereza ya kichawi. Kwa hiyo, kama mtu amewekewa alama ya mchawi kipofu, ina maana kila siku ya maisha yake hapa duniani yupo chini ya mwongozo wa wachawi, isipokuwa kama ataokolewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kweli, kuna mamilioni ya wachawi vipofu hapa duniani hivi leo ambao wanaishi katika magereza ya kiroho ya kichawi bila wao wenyewe kujua. Namna hiyo, msikilizaji, tutaishia hapo kwa sasa, lakini huu sio mwisho. Usikose sehemu inayofuata. Nikukumbushe kwamba huu ni ushuhuda wa kweli wa kwake Profesa Iyke Nathan Uzorma, msomi wa PhD kutoka huko nchini Nigeria, ambaye alikuwa ni mkuu wa wachawi lakini sasa amempokea Kristo. Kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi kutoka kwetu, unazipata katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Promover TV, yani PROMOVER TV, Promover TV. Usisahau pia kusubscribe kwenye hiyo channel yetu ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo pamoja na ushuhuda mpya tutakaouweka. Lakini pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare, yani kusambaza kwa watu wengine kadri uwezavyo. Hakika utabarikiwa sana. Mimi muandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kwa mawasiliano zaidi, kwa maswali, mapendekezo au maoni ya moja kwa moja kwetu, tafadhali tumia namba hizi. Lakini pia kwako wewe ambaye unataka kuchangia pesa ili kukiwezesha kipindi hiki cha ushuhuda, unaweza pia kutumia namba hizi hizi. Namba ni 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Country code ni 255, yani kujumlisha 255 Tanzania. Asante kwa kufuatilia na tafadhali usikose sehemu inayofuata. Barikiwa.